Tafadhali bonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video kwako yaliyoandikwa subscribe, then unabonyeza alama ya kengele itakayokuja mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana. Kuna usemi mmoja unapenda kutumika kwamba vitaumbwa vipya na nchi zitageuka. Unajua watu ambao wanatoa misemi mingi ni kwamba wanakuwa tayari wameshaona kitu ambacho kinakuja kutokea baadaye, na vile vile kuweza kutoa maneno tu kama kuwaeza hivi kuweka watu katika tension fulani kwa ajili ya kitu fulani ambacho kinakuja pia kutokea soon. Nasema hichi ambacho ninachokisema pia right now kwa hali ambavyo jinsi ilivyokuwepo, kwa sababu tu ya kwamba siku za mwisho ndo kama hizi hapa hivi, na vile vile manabii kama wanakuwa ni wengi sana. Kuna baadhi ambao ni wa ukweli, lakini pia kuna baadhi wengine ambao ni manabii wapotoshaji pia, naweza nikasema katika namna moja pia ama nyingine. Sina maana mbaya wala msinikoti vibaya, ni kitu ambacho kinachoendelea pia katika ulimwengu huu, na kila siku tunaishi, tunaona, tunaishi nao, na vile vile wanazidi kutukanganya hivi kwa mambo yao wanayofanya pia. Nasema kwamba kila mmoja wetu tunamfahamu nabii mmoja ambaye anajiita Nabii Mashimo. Daudi Mashimo ni mtu ambaye anajiita nabii wa mitume, wachungaji na maaskofu, something like that. Lakini mwisho wa siku anafanya vitu vingi sana ambavyo kwa kweli katikati yake kuna hali fulani hivi ya sintofahamu kubwa. Tunakumbuka kwamba katika ilivyotokea misiba pale ndani ya Clouds Media Group, mara tu alipofariki Ruge Mutahaba alijitokeza na kusema kwamba alitabiri ya kwamba Ruge atakufa, lakini hajaenda vizuri sana. Tukakaa tena kidogo, wakatokea msiba mwingine wa pili ambapo alifariki marehemu Ephraim Kibonde, na akajitokeza tena kusema kwamba alijua pia vile vile kwamba Ephraim Kibonde atakufa na alitabiri. Lakini kama watu hivi wakawa wanaongea masuala mengi sana kumuhusu jamaa kwamba inakuwaje, mbona anakuwa hivi, mbona nabii fulani ambaye hatumuelewelewi, vitu vikaongelewa ni vingi sana. Lakini sasa kwa kingine ambacho kilichowashtua watu zaidi kuliko hata hicho cha kwanza ni kwamba huyu huyu Daudi Mashimo ambaye anajiita nabii wa mitume, maaskofu na wachungaji, akasema tena, akaongeza utabiri wake tena katika ule ambao umetokea na kusema kwamba washakufa ndio walokufa hapo Clouds, lakini watakufa tena watangazaji watatu, ikiwemo wanaume wawili na mwanamke mmoja. Ndio kitu ambacho kimeweza kutokea. Lakini ikumbuke pia vyema, mwezi wa tatu pia aliweza kubainisha utabiri wake na kusema tu ya kwamba kuna msiba mmoja mzito sana utatokea. Alikuwa amelala usiku, Mwenyezi Mungu akaweza kumuotesha ndoto na kumuonyesha kwamba kuna sehemu kuna watu wengi, alafu kuna viongozi wengi, alafu kuna jeshi la polisi na kuna ulinzi mkubwa pamoja na magari mengi. Akamuuliza Mungu ni kitu gani hichi ambacho kinachoendelea hapa? Akasema ya kwamba kuna msiba mmoja mzito sana utakuja kutokea siku za mbeleni, siku si nyingi za mbeleni. Ilikuwa ni mwezi wa tatu. Akamuuliza Mungu ni kwamba nani ambaye atafariki kwa mujibu wake mwenyewe na utabiri aliokuwa anautoa. Akasema, akajibiwa ya kwamba ni kiongozi mkubwa wa serikali, inaweza ikawa ni mwanasiasa, lakini pia inaweza ikawa ni kiongozi tu mkubwa wa serikali, mtu mashuhuri, lakini pia zaidi ya yote inaweza kuwa mfanyabiashara mkubwa. So tukakaa tena mwezi wa 4 uliofika mwezi wa 5, tukapata msiba wa ndugu yetu Dr. Reginald Abraham Mengi. Lakini bila kusita wala nini, akaweza kujitokeza tena once again katika vyombo vya habari na kuweza kuainisha kwamba hichi kifo nilishakitabiri before, hata kabla hakijatokea. Na vile vile akaweza kuja kuonyesha video clip ile ambayo alikuwa anaiongea kwamba kuna mtu afariki, inawezekana ni kiongozi mkubwa wa serikali, mtu mashuhuri au mfanyabiashara mkubwa, Mungu amemuonyesha. Na alipojaribu kumuuliza Mungu ni nani, Mungu akamwambia hata akikwambia, ukiwaambia hawatakuamini, kwa mujibu wake yeye mwenyewe. So kama kikazidi kuleta sana taswira mpya hivi kuona kwamba inakuwaje, mbona kila siku Mashimo anakuwa na jipya, mbona kila siku inakuwa hivi?
Lakini mwisho wa siku sasa ikatokea katika, akaamua sasa kuleta utabiri wake katika masuala mazima ya soka. Kama tulivyomuona alikuwa anatabiri tabiri masuala ya Simba na Yanga. Kafikia kipindi paka akaamua kukutana na mtu kama Haji Manara. Haji Manara kama wakapishana pishana Viswahili hivi, wakapishana pishana Viswahili kwenye mitandao kule, wakazinguana sana, lakini akasema kwamba Simba eti hawana adabu sijui na nini, ameshaongea na Mungu sijui nini na nini, ameamua kufunga ushindi wa Simba, watakaoshinda this time round ni Yanga na nini, yani vitu kama vikawa ni vingi sana hivi. Kwa hivyo watu kama wanasubiri hivi kuweza kuona kama hilo latimia, kwa sababu ameshaainisha kwamba amefunga ule ushindi wa Simba. Na vile vile ile game ya Simba alikwenda uwanjani ile ambayo walitoka draw, na akarudi tena kwa kutoka uwanjani akasema alikwenda uwanjani kwa ajili ya kuwafunga Simba wasifunge magoli, ndio maana ikatoka draw. Lakini Simba walivyorudi kule Kongo wakafungwa. Iko hivyo. So tunajiuliza sana ni kwamba inakuwaje, kwa sababu utabiri wake ametoa ni mwingi, afu mwisho wa siku anatetea kama umetendeka jinsi ambavyo alivyokuwa ameweka, lakini mwisho wa siku sasa tunaona kabisa kwamba iko hivyo katika utabiri wa Simba, huu wa Simba sijui Simba na Yanga, Yanga ndo achukue, Simba akachukua. Kwa hiyo hii hapo tayari ishafeli. Lakini sina maana hiyo sana, kwa sababu pia alifanya vitu vingi sana ambavyo kiukweli vimekuwa vikiwaeka watu katika hali ya sintofahamu, kutokuelewa na kutokufanya chochote kile ambacho pia kinachoendelea yani katika hii dunia, kwamba kuna watu ambao wanakuja na vitu vingi sana vya ajabu. Yote tisa bana, 10 ndo ile ambalo nataka nikuletee this time around ambalo ameweza pia kulibainisha. Bwana Pastor Mashimo amejitokeza tena kwa mara ya pili katika vyombo vya habari kuweza kutangaza ujumbe mzito sana ambao unamhusu Wema Sepetu, na kusema kwamba amemtafuta Wema Sepetu, lakini Wema Sepetu amemkosa kabisa. Amemfuata katika Instagram ya kwake, amemDM, lakini mwisho wa siku Wema Sepetu hajawa na shughuli ya kuweza kuhangaika naye kumjibu chochote. Kafanya kila jitihada, amemkosa. Lakini akasema harakati za yeye kumtafuta Wema Sepetu ilikuwa ni kuweza kumpa unabii wa kwake, na mwisho wa siku Wema Sepetu kama ameweza kudharau hivi hicho ambacho angeweza kukifanya na kuona tu ya kwamba kumbe namtafuta Wema Sepetu kwa ajili nimpe neno la Mungu ambalo amenipa, alafu mwisho wa siku kama hataki kuwasiliana na mimi anadharau unabii wangu. Kwa hivyo mimi nitakachokifanya, kwa sababu unabii wake ni wa haraka sana, nitautoa tarehe 4 katika mwezi huu hapa hivi, nitautoa katika nini? Katika vyombo vya habari na kila mmoja atasikia. Unabii wa Wema Sepetu, akaongezea kusema kwamba unabii huo wa Wema Sepetu sio unabii mzuri, ni unabii mbaya sana, vile vile utaishtua Tanzania na dunia pia kwa ujumla. Lakini yeye alimtafuta ili aweze kumpa wakiwa wawili, amemkiuka, kwa hiyo ataitoa katika vyombo vya habari. Bwana, ndio kitu ambacho pia kimeweza kutokea. Mimi nikajiuliza kwamba aina hii au nabii kama huyo hapa hivi tunamchukulia vipi? Tunamweka katika daraja gani? Au anatakiwa afanyiwe kitu gani? Kwa sababu hali kama inapoelekea hivi inasikitisha sana, inasikitisha sana. Na vile vile pia inabidi tuweze kuomba rehema na baraka nyingi sana kwa ajili ya kuweza pia kudili na vitu kama hivi hapa hivi. Tunamwona nabii kama anajitokeza kuongea mambo mengi sana, hata kwenye ile issue nzima ya Mheshimiwa Paul Makonda alijitokeza akaanza kuongea, kuponda wale wachungaji kule, kuweza kuponda, yani vitu vingi sana kama anakuwa anaponda hivi. Alafu amekuwa nabii fulani sana kwenye mitandao ya kijamii. Tumeweza kumuona pia vile vile katika issue nzima ile pale ya Amber Rutty, alijitokeza na yeye vile vile akaanza kutoa unabii wake, akawa anaongelea sijui nini, akaenda akamtoa nani, akaenda akamtoa Amber Rutty kule, akasema ndo amemtoa, amemwekea dhamana sijui nini. Mwisho wa siku akatengeneza siku nzima ya Wema Sepetu, yani kama vile yani nabii fulani hivi ambaye yani nikimdefine sijui namdefine vipi, kwa sababu hii ya kukutana na Wema Sepetu sio mara ya kwanza, hii ni mara ya pili. Ya kwanza alitengeneza siku akasema hii ni Jumapili maalum kwa ajili ya Wema Sepetu. Wema Sepetu ni mtoto wa Mungu. Umeona bana.
Kwa hiyo mimi sijui huyu nabii katika warembo anatafuta nini sana. Na vile vile pia tunaweza kusikia kwamba aliweza pia kuongelewa kwa mengi sana, kama unakumbuka vizuri, hata mzee wa upako mwenyewe kuna kipindi fulani amefanya press conference, akawa anaongea na waandishi wa habari, akaulizwa kuhusiana na swala hilo. Mzee wa upako akasema huyo nabii ni mjinga tu, yani hamna kitu chochote ambacho anachokijua kuhusiana na masuala ya unabii. Nabii gani ambaye anaenda kujiingiza kwenye masuala ya Simba na Yanga? Kutoka ameanza kazi ya utumishi huko mpaka leo hii hajawahi kuonaga nabii ambaye anafanya vitu kama yeye. Yaani mpaka manabii wenzake, wachungaji wenzake ambao anasema yeye ni mchungaji wa mitume na manabii Tanzania, wachungaji wenzake pia vile vile hawana imani naye, wana uwalakini naye. Kwa hiyo mimi najiuliza kwamba inakuwaje? So mwisho wa siku habari kama hizi Tanzania kutokea ni mara nyingi sana. Tunaweza kumuona huyu ametokea yeye, lakini pia zaidi ya huyo hapo hivi tumemwona huyu mwingine nani, anajiita Nabii Tito ambaye alikuwa ni nabii anahubiri masuala ya pombe na nini, kafungwa basi katoka amesema eti kwamba ameokoka kiukweli. Oh, mara alikuwa shoga, alikuwa sio na nyoka kiunoni, alikuwa na nini. Yani this is not like serious kwamba tunaishi katika mazingira yapi, na vile vile ni kitu gani ambacho kitakachotufanya tuone tu ya kwamba kwa sasa hivi yani kuna sehemu hii tuelekee na sehemu hii is not good for us for real, kwa sababu tu ya mambo yanazidi kutokea. Bwana, mimi kama sina mengi sana hivi, najua kwamba wewe ni mmoja kati ya watu karibu sana News TV, unajienjoy pia na mengi ambayo yanazidi kutoka hapa kwetu. Haki yako basi, uendelea kucomment, kulike, kubwa zaidi usubscribe ili uweze kupata zote kali ambazo pia zinazidi kuhappen hapa ndani. My name is African Ruben. You can call me Kenny the Conscious, pia the king of social media, si ndivyo? Mimi kama na mengi sana, niseme sio kwamba amani nyingi sana kwako, lakini this time around inabidi niweze kusign out. I'm signing out here. Bye.